Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa katika maisha yako na kufanya uweze kujua mengi ambayo ulikuwa huyajui kabla. Kabla si ya kupeleka katika simulizi ya leo, naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria. Pia usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ili wa kwanza kujua mengi na simulizi mbalimbali ambazo nimeweza kuweka katika channel yangu ya YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Nilipokuwa mdogo sana, nilitamani sana angalau niweze kumwona mbashara akiimba, na pia nilitamani nikiwa mkubwa nifanye naye kolabo. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kuimba kwa sauti nzuri, huku akijali upako wa ajabu, ambapo akiwa anaimba watu wengi walibubujikwa na machozi. Wengine walinena kwa lugha kutokana na Roho Mtakatifu kushuka kwa ajili ya kuwahudumia. Na kuna wakati fulani watu wengi walilipuka mapepo pamoja na kuponywa na magonjwa mbalimbali kupitia nyimbo zake. Alionekana katika mikutano na semina za Mwalimu Christopher Mwakasege, kwa mara nyingi akizunguka naye kwa ajili ya kazi ya Mungu. Aliandika nyimbo 250 katika kitabu ambacho aliwachia wadogo zake. Mpaka mauti na mkuta alikuwa nchini Israel, katika hospitali ya Poria Tel Aviv. Alikuwa na jumla ya album 8 ambazo zilikuwa sokoni na moja ilikuwa bado hajaiachia ambayo ilikuwa imekamilika. Ni baadhi ya maneno ambayo utasikia katika simulizi ya kweli ya mwimbaji wa nyimbo za Injili marehemu Fanuel Sedekia, ambayo inaenda kwa jina la mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu wa nyanda za kaskazini, ambaye alifanikiwa kuliteka soko la nyimbo za Injili. Huku ukiwa unapita mitaani kwa siku lazima utasikia moja nyimbo zake, ikiwemo Manukato, Ni Neema, Zawadi Gani, Mvua ya Baraka na nyingine nyingi. Najua ulikuwa ufahamu mengi kuhusiana na Fanuel Sedekia, wapi alikosoma, siri yake ya huduma, mambo mengine ya ajabu ambayo yanatisha zaidi ukisikiliza atakufanya uweze kujifunza mengi. Kwa wewe kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, kabla sianza kueleza chochote kuhusiana na marehemu Fanuel Sedekia, ni vizuri sana ukanisikiliza kwa makini huku ukamwomba Roho Mtakatifu aweze kuambatana na wewe ili uweze kujua mengi ambayo atakusaidia sana katika huduma yako. Haijalishi umeanza leo kuimba au na miaka unaimba, lakini kupitia simulizi hii ya kweli itakufanya ujifunze mengi na namna gani maisha ya uimbaji uweze kuishi kama ambavyo Fanuel Sedekia alikuwa anafanya. Kupitia nyimbo hizo ambazo nimekutajia baadhi, utaweza kuzisikia katika maeneo ya kanisani, misibani, kwenye kumbi mbalimbali za starehe na sehemu nyingine nyingi. Hii ni kutokana na uwezo wake mkubwa na zikiwa zimejaa nguvu ya kiungu, na huenda kama mtu anasikia leo nyimbo zake atakwambia huo wimbo ni mpya au ni wa nani, mbona ni mzuri sana. Hii ni kutokana na mguso wa ajabu na wa kipekee sana wa Roho Mtakatifu kwa wale ambao huwa wanasikia nyimbo zake. Kabla si ya kupeleka moja kwa moja katika simulizi ya mfalme wa nyimbo za kuabudu Fanuel Sedekia, wacha nikupe kidogo historia yake fupi ya wapi alikozaliwa na maisha yake kiujumla. Fanuel Sedekia alizaliwa mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 1972 mkoani Kigoma, huku akijaliwa kupata watoto wawili ambao ni Hilda na Helen. Watoto wake hao kwa sasa wako kuitafuta elimu, Hilda akiwa UDOM chuo kikuu cha Dodoma, wakati Helen mdogo wake akiwa amehitimu kidato cha 4 mwaka 2020 na kupata ufaulu mzuri sana wa daraja la kwanza, yani division 1 yenye pointi 9. Mfalme wa nyimbo za kuabudu ambaye alikuwa ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya mzee Sedekia, ambaye pia baba yake alikuwa ni mchungaji na mwimbaji. Na katika uzao huo Sedekia alifanikiwa kupata wadogo zake wapatao 7, huku wanaume wakiwa 5, wanawake wakiwa 4. Mfalme wa nyimbo za kuabudu alisoma shule ya msingi Kizenga, wakati shule ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4 alisoma Ifakara mkoani Morogoro, huko kidato cha 5 hadi cha 6 akisoma katika shule ya Mazengo mkoani Dodoma. Na ngazi ya elimu ya chuo alisoma katika chuo cha ualimu Monduli mkoani Arusha. Mfalme wa nyimbo za kuabudu huyo alianza kuimba toka Sunday School Kutokana na wazazi wake walikuwa ni wachungaji, hivyo kuimba kuanzia ukubwani, kwani ameishi maisha ya utumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji tangu akiwa mtoto mdogo, ambapo akiwa kidato cha tano kwa mara ya kwanza alifanikiwa kutoa albamu yake iliyoenda kwa jina la Mungu Ukaa Katika Sifa, ambayo ikufanya vizuri, ndipo akaacha albamu ya pili iliyoenda kwa jina Ametenda Maajabu. Albamu ya tatu ilienda kwa jina Kwa Sababu ya Pendo. Albamu ya nne Unaweza Tena. Albamu ya tano Uwepo Wako. Albamu ya sita Yupo Mfariji. Na ya saba iliitwa kwa jina Katika Ibada. Na albamu yake ya nane ikienda kwa jina Manukato, albamu ambayo watu wengi wanaijua mpaka leo. Hii ni kutokana kwa aliko sehemu mbalimbali za ndani ya nchi na nje ya nchi kwenda kuhudumu kwa njia ya uimbaji. Kuna msemo mmoja watu wengi wanapenda kuutumia, kizuri huwa hakidumu. Ilipofika Disemba 22 siku ya Jumatatu ya mwaka 2008, alikuwa sehemu ya watu ambao walikuwa wanasafiri kuelekea Israel, akiwa ameambatana timu ya Mwalimu Christopher Mwakasege ambao walipanga kuzuru katika mji wa Galilaya pamoja na Jerusalem. Hii ni kutokana na Wakristo wengi duniani hufanya ziara mara kwa mara kuelekea mji wa utakatifu uliopo nchini humo. Na kumbuka, katika safari hiyo waliweza kuambatana pia na mwalimu mashuhuri duniani wa neno la Mungu Christopher Mwakasege. Ndipo safari ikaanza kuelekea nchini Israel kwa kupita nchi ya Ethiopia. Akiwa safarini aliwaambia wenzake kuwa nahisi na malaria, maana kwa wiki mbili zilizopita nimetumia dawa za ugonjwa huo, lakini haiwezi kunizuia kuendelea na safari. Ambapo alipofika nchini Ethiopia Disemba 23 siku ya Jumanne mwaka huo, alishiwa nguvu na kuomba mke wake ambaye alikuwa mjamzito kwa miezi 5 aweze kumshikia mizigo yake aliyokuwa ameibeba. Lakini alisisitiza kuwa lazima aendelee na safari na kudai kuwa huenda ni mbinu za shetani ili nisifike katika mji mtakatifu. Akiwa anaendelea kutumia dozi ya malaria, walifanikiwa kuwasili nchini Israel katika mji wa Galilaya, huku hali yake ikaendelea kuwa mbaya zaidi. Na akiwa amepumzika hotelini, aliomba kinanda chake kwa mara ya mwisho na kuanza kupiga biti la wimbo wa Bwana Mungu na shangaa kabisa. Na huo ndio ulikuwa wimbo wa mwisho kabisa kuimba, hali ambayo ilimfanya azidi kuishiwa nguvu zaidi na kulala kitandani. Gadi Sedekia ambaye ni mdogo wake akiwa ananihadithia, aliniambia kuwa baada ya kuishiwa nguvu hakuwakatalia marafiki zake au timu ya Mwakasege ambao walikuwa wameambatana pamoja katika safari hiyo kuwa hawatakiwi kumsubiria waendelee na safari kuelekea sehemu maalum ambao walitakiwa kuelekea ndani ya mji huo wa Galilaya, huku akimwambia hatuwezi kwenda, tukuache ukiwa na hali hii. Lakini aliwasihi mno na kuambia Mungu yu pamoja nami, hivyo hawezi kuniacha, nyie nendeni tu. Kwa mujibu wa maelezo ya Gadi Sedekia, aliniambia kuwa ilipofika majira saa 10 walipigiwa simu kutoka hotelini kuwa mwenzenu amezidiwa sana. Hazikupita dakika chache wakawa wamerudi na kumpeleka katika hospitali ya Pori ya Tel Aviv huku akiwa anatapika. Mara baada ya vipimo kufanyika kwa mfalme huyo wa nyimbo za kusifu na kuabudu, waligundua kuwa sukari ilikuwa imepanda kwa kiwango cha juu sana ambayo inatakiwa katika damu ya mwanadamu. Na pia matokeo ya vipimo hivyo waliona pia pafu moja lilikuwa limeshalika, huku pafu jingine robo tatu nalo lilikuwa limelika. Kwani endapo sukari kikaa juu kwa muda mrefu mwilini hutengeneza kitu kinaitwa ketones, ambayo nayo huwa inakamilisha sumu inayoitwa ketoacidosis, ambayo inampelekea mtu kwenda kwenye ugonjwa wa koma. Na kwa mujibu wa mdogo wake huyo ambaye kwa sasa ni daktari, anaambia kuwa ukishapata ugonjwa wa koma tu inaofuata huwa ni kifo. Baada ya vipimo hivyo kufanyika, alitakiwa kubaki hospitali ili aweze kuendelea kutibiwa, ambapo timu hiyo ya Mwakasege iliendelea na ziara yake huku akifanya maombi kwa ajili ya marehemu Fanuel Sedekia, mfalme wa nyimbo za kuabudu, ambapo mwalimu Mwakasege ilimbidi aende ubalozi wa Tanzania nchini humo ili aweze kuomba waongezewe siku kwa ajili ya kubaki huko ili kusubiria hali ya mgonjwa kama anaweza kupona au la. Mwalimu Mwakasege alipofika tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2009, ilimbidi arudi nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuwatangazia watu kufanya maombi maalum ambayo yalifanyika katika ukumbi wa Metropole jijini Arusha.
Mfalme huyo wa nyimbo za kusifu na kuabudu ambaye mpaka leo hii nyimbo zake bado zinaishi. Hii ni kutokana na tungo zake zilizojaa nguvu ya Mungu, sauti iliyoshiba na yenye mamlaka kulitaja jina la Yesu Kristo. Ndipo ilipofika usiku wa tarehe 4 ya siku ya Jumapili ya mwezi wa kwanza mwaka 2009, majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, siku ambayo maombi maalum ya kumwombea ambayo aliongozwa Mwalimu Christopher Mwakasege alikuwa amefanyika. Dunia nzima iligubikwa na mshtuko mkubwa ambao ulifanya watu wengine kuzimia baada ya Mwalimu Mwakasege kutoa taarifa kuwa Fanuel Sedekia tuko naye tena, yani kafariki dunia. Mfalme huyo wa nyimbo za kusifu na kuabudu mpaka sasa umeelewa hakuna ugonjwa rasmi ambao ulisababisha kifo chake, kisukari au malaria. Huenda Mungu alitaka kumchukua akiwa amefika mji huo ambao Wakristo wengi sana hutamani kutembelea mji huo wa Galilaya. Gadi Sedekia anaeleza kuwa katika historia ya marehemu Fanuel Sedekia hakuwahi kuugua ugonjwa wa kisukari kabisa, ambao anaamini huenda Mungu alimchukua kwa sababu zake ambazo mimi na wewe hatuzijui. Wakati nikitafakari kuandika simulizi ya mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu, nibidi nifanye utafiti kwanza kwa baadhi ya waimbaji ambao kwa sasa wanaimba muziki wa Injili. Mojawapo waimbaji hao ambao ni Samuel Joshua pamoja na Enoch Mbwilo, kwa pamoja wanasema kuwa matamanio ya mioyo yao walitamani sana kufanya naye kolabo, kwani wakati wakiwa wadogo sana walikuwa wakimsikia sana kupitia nyimbo zake. Gadi Sedekia anadai kuwa kumbukumbu ambayo mfalme huyu wa nyimbo za kusifu na kuabudu aliyomwachia ni kitabu ambacho aliandika kikiwa na nyimbo 250. Kwa sasa sina uhakika sana kama kuna mwimbaji ambaye ameandika kitabu cha nyimbo 250, huenda Tanzania au nje ya Tanzania. Kwa siku ya leo naomba niishie hapo kwa sehemu ya kwanza katika simulizi nzuri na ya kweli ya marehemu Fanuel Sedekia, mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu, ambaye alifanikiwa kuliteka soko la muziki kwa wakati wa uhai wake. Katika sehemu ya pili nitaelezea mambo ya kutisha katika huduma yake. Pia utajua ishara ambazo alizionyesha kabla hajapoteza maisha, ambazo ziliashiria kuwa huenda alikuwa anawaga ndugu zake na mashabiki zake ambao walikuwa wanafuatia huduma yake. Na utafanikiwa kufahamu pia baada ya kuwa amemaliza chuo cha ualimu kwa nini alifanya mwaka mmoja kazi. Kuna mambo mengi sana ambayo nimeweza kuandika na ya kweli kuhusiana na mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu, ambayo yanatisha na ajabu sana. Yatakuongezea kitu kikubwa sana kwa wewe ambao unatamani kufikia malengo yako kwa huduma ya uimbaji. Tafadhali usikose kuungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi ya kweli ya mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu Fanuel Sedekia, ambaye ameacha kovu kubwa sana tangu aondoke duniani mwaka 2009. Simulizi hii imeandaliwa kwa ushirikiano wa karibu kabisa na familia ya mzee Sedekia, yani Gadi Sedekia, na kusimuliwa nami Manyanya Zakaria. Naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook. Naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria. Na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, uweze kujua simulizi nyingi na mikasa mbalimbali ambayo nimeweza kuweka katika channel yangu ya YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Asante na uwe na siku njema.